Matumizi ya maarifa ya asili katika uhifadhi wa misitu, vyanzo vya maji na mazingira umesaidia jamii ya wafugaji katika kata ya Engusero Sambu kutoathirika na mabadiliko ya tabia ya nchi. Wakizungumza na Mwanga TV mara baada ya kufika katika kata hiyo kupitia mradi wa uhifadhi wa mazingira kwa maarifa asilia ambapo unatekelezwa na taasisi ya usaidizi wa jamii ya pembezoni kwa kushirikiana na taasisi ya Silao katika mradi unaodhaminiwa na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa kupitia programu ya miradi midogo na kuratibiwa na Jumuiko la Maliasili Tanzania. Baadhi ya viongozi wa mila na serikali wameeleza matumizi ya maarifa asili yamekuwa na ufanisi mkubwa.
Aikirrip oshi entim amu ore intomonok naa ninche naapuo irkeek nemeuroo irkeek ootoito looshal ilootoito ake eyau.
Wanalinda mazingira kwa kupitia wakina mama. Kwa mfano sasa hivi wakina mama wakienda misituni wanaenda kulindwa ili wasije wakakata miti hizi miti mabichi, wanapasua yale hizi kuni nani makavu.
Amu ore oshi pee mikiyieu nikidung' irkeek ooshal ekiata nkishu naa ina tim oshi esaru nkishu teneeku olameyu.
Na hawakati hizi kuni mbichi mbichi kwa sababu pengine labda ikiwa mambo ya masika kama sasa hivi ng'ombe ndo wanaenda kutumia yale majani hapo hivi misituni, kwa hiyo ndo wakakataza kukata nani miti.
Kake ore duo iwueitin torrok oleng' naa meyieuni pee enyikakini naa nkonyek oo nkariak amu ore piilo adung' irkeek otii embata enkare nemitoki enkare apuku tenkop.
Yaani sehemu ya muhimu kabisa ambazo haziruhusiwi kuni yoyote aina ya yani hizi kuni mbichi mbichi kukatwa ni hivi vyanzo vya maji, maana wakikata pale kwenye vyanzo vya maji yale maji yanaharibika, kwa hiyo yanakauka.
Ore naa entim naa ninye iloipi oshi likijing' tenelotu enkolong'.
Na misitu kwa mfano kama huku kwetu Kisero Sambu mpaka huku kuna jua sana, kwa hiyo kipindi hiki ya masika kunakuwa na jua kali, kwa hiyo zile miti ndo zinakuwa nani kimvuli ya kukalia.
Ore oshi mbarakinot nikipik, ore ake pias oltung'ani konye ajo amany entim ashu olotur, neer irpayiani adek neriki nkituak teneeta aoru nkituak peeri peemigil aikata amany.
Mbinu ambayo tunaitumia kama wazee ni kujaribu kudhibiti, labda kwa mfano kama kuna mharibifu au mhalifu mmoja ambaye asikii, tunaidhibiti kwa kumwadhibu. Endapo kama amefanya uharibifu huo, ni lazima tuilaani kama wazee. Laana itatumika, lakini pia itatumika nani nyingine ya kumchukua mke. Yule mke anachukuliwa anapelekwa kwa wazee, kwa wazee wa rika ambao wamemzaa yule mwanamke au yule wazazi wake ndio. Lakini sasa Masaini wanatambua kwamba endapo kwamba ni wa rika fulani, yule mtoto ni wa kwao. Kwa hiyo rika yoyote anaweza akakudhibiti kwa kuchukua yule mke.
Nikintayu amu ore ekishu naa irmiranketini inyiang'u naishi, ninyiang'u irmiranketini, enkashe ormiranketini ishopokini lelo papaini.
Lakini faini yake ya yule mhalifu ambaye asikii wazee, lazima atanunua kwanza mablanketi kwa ajili ya wazee, blanketi yale mazito, pombe pia lazima ikorogwe, na ndama pia lazima, ndama jike lazima ichukuliwe ili iwe ni adhabu ambayo wewe umeikosea sasa wazee kwa jamii ile.
Kwa upande wake, katibu wa bodi ya msitu wa Engusero Sambu, Marco Tarashi, amesema msitu wao umekuwa na faida kubwa kwa jamii, kwani wana uhakika wa kupata malisho ya mifugo kwa mwaka mzima, kupata dawa za asili, matunda, maji na kuni za kupikia.
Jamii wenyewe wanahamasika, wamehamasika na wanachukua sheria kwa kutumia taratibu zao na kuidhibiti uharibifu wa aina yote, sasa kilimo pamoja na moto pamoja na mambo mengine ambayo yanafanyika, mbao nini, wanaidhibiti wao wenyewe kwa kutumia taratibu ambayo wamejiwekea. Serikali tunaishukuru sana kutokana na sisi tumeitumia hiyo gap ya sheria ambayo iliruhusu jamii kumiliki msitu, na tumeitumia hiyo gap, na serikali pia wametusaidia na wamekuja kuona kwamba hiyo taratibu ambayo sisi tumeitumia imesaidia kuitunza msitu kuliko ile ambayo inatunzwa na jeshi pamoja na polisi. Labda ukikamatwa, hii ya mila ni nzuri, maanake watu wanajihamasisha wenyewe. Na sisi kama bodi imekuja kutumika kuitoa bodi ni kwa ajili tu ya masuala ya kisheria. Bodi inasimamia kwa taratibu za sheria na inahamasisha na inatoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo mila ambayo inatumika au taratibu ambazo zipo ni zile zile za jamii, tumeidocument na tunatumia hiyo sheria hiyo hiyo ndio inawaruhusu wao kutunza huo msitu.
Kwa hiyo tuseme tu kwamba niombe serikali, niombe pia na wadau wengine ambao wanafanya masuala ya uhifadhi waitunze hii mila au waidocument au watoe elimu pia kwa wale watu ambao msitu inawazunguka katika maeneo yote ili kuweza kusaidia baadaye kutunza msitu huu.
Kuna maeneo maalum ambayo hata miti yoyote haiwezi kukatwa. Maeneo ni chanzo cha maji na katikati ya pori na sehemu ya matambiko, maana kuna sehemu ya matambiko, kuna sehemu ya matambiko ambayo imetengwa kwa ajili ya matambiko, huwezi kukata hizo miti kwenye maeneo hayo.
Utunzwaji wa misitu umekuwa na faida kubwa katika kata ya Engusero Sambu, kwani kwenye msitu huo wamekuwa wakipata maji na dawa za asili ambazo wanatumia kutibu magonjwa mbalimbali. Kutoka katika kata ya Engusero Sambu, mkoani Arusha, Michael George na hii ni Mwanga TV.